Kuna kisa kilitokea hapa, mmoja katika mashekhe alianzisha darasa kama hivi, na mara nyingi mashekhe wanakuwa maskini madarueshi. Katafuta kibanda hivi anaanzisha darasa. Nyumba ya pili watu wakaanzisha mziki, tena taarabu. Sasa sauti ya kawaida na sauti ya gita hivi iko juu, Figla zile, accordion, mavinanda makubwa makubwa. Kwa hiyo sauti huku ya shekhe ikawa haisikiki. Shekhe akawaambia wanafunzi wake, sikilizeni nyie, sio na wasiwasi, twendeni huko huko na sisi tukajiunge kwenye taarabu. Ah, shehe, ambia hapana, mna wasiwasi, twendeni, mimi nakwenda. Akaingia shehe na wanafunzi wake katika klabu kule, naye akawa anatunga nyimbo lakini za mawaidha. Taarabu imekwenda, na shehe mwenyewe kakubali, shehe kakubali, mnavyokuwa mwelewaji, shehe mwenyewe kakubali. Kenda nao. Baada ya kukaa kama mwezi miwili mitatu, akamwambia mnaonaje, tufanyeni kwa wiki siku 6 zote mazoezi ya taarabu, siku moja darsa. Kaambia, shekhe wewe tu, hamna noma, wewe tu.
Allahumma salli wa sallim alayhi.
Sawa. Ikawa siku 6 mnanda, siku moja darasa. Wale wenyewe kama shekhe, unaonaje tufanye siku mbili? Tufanye siku mbili mnanda, siku 5 mazoezi. Ah, nyie tu bwana. Kama ikawa siku 2 darasa, siku 5 imekwenda. Shekhe, mimi naona tufanye siku 3. Zilikwisha zote na taarabu ikafa.
Sallallahu alayhi wasallam.
Ilikwisha zile wiki yote, taarabu ikafa, ikawa imetake place nini? Alhikma. So wewe piga kelele hapa, watakupiga wewe sasa. Kama unaona sasa tumepiga kelele hazikutoshi, tunakupiga wewe kama kelele hazikuhusu. Mwenyezi Mungu ajalie kila la kheri. Darasa yetu kesho ndo tunafunga, eh? Kesho ndo siku yetu mwezi 27 kama tunavyosema, na mara nyingi siku ya kufunga darasa ya mwisho tunakuwa hatuna darasa ndefu, tunakuwa tunaomba Mungu, sawa, tunaagana. Kule kuagana nako kuna msingi, kwa sababu kuna watu tuliagana nao mwaka jana, mwaka huu hatukuwa nao. Wengine wamekwenda Sumbawanga, wengine wamehamia Kigoma, wengine wako Ulaya, lakini wengine wamehamia Barzakh. Wengi tu wamehamia Barzakh. Kwa hiyo inshallah kesho ndio mwisho wa darasa yetu kwa mwaka huu. Na siku zote al-umuru bikhawatimiha, mambo yanazingatiwa mwisho, mambo yanazingatiwa. Hata Mtume sallallahu alaihi wasallam dua yake anasema, Allahumma ja'al khaira umri akhirahu wa khaira amali khawatimahu wa khaira yaumin yauma alqaka. Mungu nakuomba jalia bora ya umri wangu mwisho wake, mwisho wake, na bora ya matendo yangu miisho yake, na bora ya siku ni ile siku yangu ya mwisho nitakayekutana na wewe. Kwa hiyo kesho ndo darasa yenyewe yote tuliokaa hapo tangu mwezi mosi, kesho ndo tunaipata. Tumeelewana? Kwa hata wale ambao katikati walishughulika wakawa wavivu wavivu, tuwakumbushe tunafunga darasa kesho, na kesho kutwa tunahamia Mtoro katika busati la Mtoro. Kwa hiyo kama tunavyoja hapa kesho tukishamaliza Jumatano, Alhamisi, itakuwa Jumatano, wote tuswalini alasiri Mtoro pale, tunafunga na sisi busati la Mtoro. Alhamdulillah, Mwenyezi Mungu ajaze kila la kheri watu wa msikiti wa Mtoro. Wametupa takriban sasa huu mwaka wa 4 au wa 5 tangu limeanzishwa busati siku maalumu. Sisi wametupa tarehe au mwezi 28 Ramadhani. Mwenyezi Mungu awalipe kila la kheri. Haya, tusomeni hapa. Kuna vitu viwili. Kuna mtu ameniandikia swali, anasema anaomba dua baada ya darasa, lakini ana swali, kuna mtu hakufunga mwezi mzima kwa sababu ya maradhi, je, anatakiwa afanye nini? Kama hakufunga mwezi mzima kwa sababu ya maradhi, sababu za kiafya, kuna maradhi namna mbili kwa mfungaji. Kuna yule ambaye kwamba ana maradhi Yanayotarajiwa kupona na kuna yule ambaye kwamba ana maradhi yasiyotarajiwa kupona kwa mujibu wa maelezo ya kidaktari. Kuna daktari anamwambia ukila hichi dawa hizi utapona, lakini kuna mwingine ambaye wewe utakula dawa hizi huponi kabisa milele, ndio ugonjwa wako. Kwa hiyo tunajua wote kuna ugonjwa unatarajiwa kupona na kuna ugonjwa utarajiwi, ndivyo eh? Sasa huyu ambaye kwamba anatarajia kupona ugonjwa wake, huyu atatumia dawa na dozi kwa muda wote wa Ramadhani. Baada ya Ramadhani afya yake ikirudi atalipa, na ndio aliotajwa kwenye Qur'ani, waman kana maridhan au ala safarin fa'iddatun min ayamin, mgonjwa au msafiri, hawa watafunga baadaye. Mgonjwa atafunga kwa kulipa akipona, na msafiri atafunga kwa kulipa akifika safari yake. Tumswalie Mtume Muhammad. Sawa sawa. Ama yule ambaye kwamba ugonjwa wake haumpelekei, hatarajiwi kupona, sheria inamwambia huyu itabidi alishe kibaba kila siku, atoe sadaka ya chakula kinacholiwa sana pale mjini, na sisi ni watu wa ubwabwa. Kwa hiyo atoe kila siku kibaba cha mchele kuwapa wanaostahiki kupewa sadaka kila siku. Na sasa hivi wamepeleka kidogo, kibaba ni nusu na robo, nusu na robo kwa vipimo vyetu vya kilo, unatoa kila siku nusu na robo, nusu na robo. Tumeelewana eh? Aliuliza swali hili. Haya, lakini kuna mtu mmoja aliniuliza jana, nililiweka humu lile swali, Mtume nasahau, mtanisamehe kidogo, mambo yenyewe kwa mengi. Salata abdin qallat hilatuhu wa rasulullahi wasilatuhu wa anta laha ya ilahi wa likulli karbin azim fafarij anna ma nahnu fihi bisirri asrari. Bismillahir rahmanir rahim. Al-Fatiha. Bismillahir rahmanir rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin arrahmanir rahim maliki yawmiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdina siratal mustaqim siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim. Allahumma athibna bimahdi fadlika wa judika wa karamika ala ma qara'nahu min al-Qur'anil azim wa ala ma halalnahu wa ala ma sallaynahu ala habibika nabina Muhammadin sallallahu alayhi wa sallam wa awsil Allahumma dhalika thawab mithla thawabi dhalika ila hadrati habibika sayyidina Muhammadin sallallahu alayhi wa sallam wa alihi wa ashabihi wa azwajihi wa dhurriyyatihi wa jami'il mu'minina wal mu'minat min mashaikhina wa muallimina asatidina wa jami'il mu'minina fi masharikil ardi ila magharibiha anta ta'lam bi asma'ihim wa usulihim wa furu'ihim wa nasab wa din wa hawashihim. Thumma ila man qara'na hadhihi al-qira'ata li ajli 'abdika al-marhum Sheikh Mjaza Mutungi. Allahumma ij'alna fidaan lahu minan nar, Allahumma ij'alna fidaan lahu minan nar, Allahumma ij'alna fidaan lahu minan nar wa min adhabil qabr wa min ahwalil qiyamah wajma'na wa iyyahum fi dari karamatika wa mustaqarratika ma ibadika salihin. Allahumma rabbana if'al bina bihim ajilan wa ajilan fid din wa dunya ma anta lahu ahlun wa la taf'al bina ya maulana ma nahnu lahu ahlun innaka ghafurun alimun jawadun karimun raufur rahim. Allahumma rabbana ighfir lana wa li ikhwanina alladhina sabaquna bil iman wa la taj'al fi qulubina ghillan lil ladzina amanu rabbana innaka raufur rahim. Allahumma wa inna nas'aluka ziyadatan fid din wa barakatan fil umri wa sihhatan fil jismi wa sa'atan fil rizqi wa taubatan qabla al mauti wa shahadatan 'inda al mauti wa maghfiratan ba'da al mauti wa 'afwan 'inda al hisabi wa amanan min al 'adhabi wa nasiban min al jannati warzuqna an-nadhara ila wajhikal karim bi rahmatika ya arhamar rahimin. Allahumma innaka 'afuwun karimun tuhibbul 'afwa fa'fu 'anna. Allahumma innaka 'afuwun karimun tuhibbul
حليم تحب العفو فاعف عنا.
Allahumma innaka 'afuwun karimun tuhibbul 'afwa. Bifadli subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun alal mursalin walhamdulillahi. Rabbana anfa'na bima 'allamtana rabbi 'allimna alladhi yanfa'una rabbi faqihna wa faqih ahlana wa qarabatin lana fi dinina hadil qutri unsa.
Wafiqna wa wafiqhum lima tartadhi qawlan wa fi'lan karama. Warzuqil kulla